Ni gari aina ya Fuso yenye namba za usajili T362 AGQ ikiondoka hapa katika eneo la Magomeni kanisani baada ya muda mfupi kupata ajali ya moto kwa vitu ambavyo vilikuwa vimebebwa katika gari hii vikiwemo bajaji na vitu vingine ikiwemo nguo. Na tunaelezwa na mashuhuda ya kwamba moto huu inasadikika ulianzia kwenye bajaji ambayo ilikuwa imebebwa ndani ya gari hii. Na tumefika hapa Wasafi Media kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kimeendelea hapa, lakini pia kuzungumza na mashuhuda kitu gani ambacho kilitokea hadi vitu ambavyo vilikuwa ndani ya gari hii kushika moto. Mimi ni Hamisi Mguta kutoka hapa Magomeni jijini Dar es Salaam. Ninakusogezea ripoti hii nikiwa na Lax nyuma ya kamera, lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na viongozi ama makamanda kutoka katika jeshi la zimamoto na uokoaji.
Sisi tulikuwa tumefika hapo tu ndo wananchi wakasimamisha gari inawaka moto, gari inawaka moto, tusimama hapa, wananchi wakatusaidia, wakapanda juu, tukatoa fire extinguisher kwenye gari. Kuna afande alikuwa pale akatoa na yeye kwenye gari yake, tukasaidia nazo, na huyu tunamshukuru hapa mwenye chona akatupa maji, tukafanya kazi kama hiyo.
Okay. Ulikuwa unatokea wapi kuelekea wapi?
Natoka Jangwani naenda Moshi.
Moshi. Vitu ambavyo ulikuwa umevibeba vyote ni mtu mmoja ama ni watu
Hapana, watu mbalimbali, kuna mwenye bajaji, kuna hizo, kuna mwenye vyombo vya ndani.
mpaka sasa hivi kitu gani ambacho kimeungua?
Yaani siwezi fanya tathmini sasa hivi mpaka wenyewe wafike, sababu kama vyombo vya ndani vimefungwa ni kwenye mifuko, kwa hiyo sijui kuna nini kuna nini mpaka wenyewe wafike.
Lakini sasa hivi moto umesha.
Moto ushazima, wananchi wametusaidia, tumezima moto, tunashukuru.
Kwa natoa moshi tukawaelekeza bwana, tukapiga kelele, gari inaungua, inaungua, gari inaungua, ndo wamesimama wakashuka. Kushuka kujiangalia hapo moto ukatanda. Baada ya kutanda tukabidi tuwasaidia kutoa turubai. Baada turubai lishashika. Baada ya kushika tumeona hivi, tukaona wenzetu msaada hawana. Kabidi pale mimi kama mwenyekiti hapa nikamwambia wadogo zangu, hebu ingieni kwanza hapo, chukueni maji tuzime gari kama unavyowaona wote. Tukashirikiano tukachukua maji huku mchanga chimba pale huku kila kitu, huyo kutoa huku kila tunaona gari mpaka nafikia hatua amekuja fire tayari ndipo hapa tumeshaudhibiti moto. Umeona kiongozi? Kwa hiyo hapa ndio matokeo ambayo jinsi ilikuwa imetokea.
Nasikia unasema gari haitaki kuondoka. Kwa nini?
Yaani kutokana kwamba jinsi kama unaona matokeo haya pale, tumechukua maji ya watu pale na kila kitu, na wale binadamu tumewatoa mpaka watu chooni mule. Kwa ajili walikuwa kina mama namna gani kwa ajili ya kuzima ile gari na kila kitu. Yule maji pia hana pale. Yaani atakiwa afanye ubinadamu, na wale waliomfanyia ubinadamu wanaona kama jinsi kazi wanapofanya kule mwenyewe unaona mwandishi unavyoona kule watu wanapohangaika.
Wewe ulikuwa ni miongoni mwa mashuhuda wa mwanzo kabisa.
Ya.
Inavyoonekana ule moto ulisababisha, ulianza kuwaka kwenye nini hasa?
Kwenye hichi unavyoona kwenye tela hapa juu. Kwenye bodi hapa. Kwenye bodi hapa juu hapa. Ndio ulipoanza kufuka moshi na kuanza kuungua. Maeneo hapo kana kuona mpaka rangi ile pale unaiona.
Na wanaosema imeungua ni bajaji ilikuwa imeanza kudaka moto, ni hali gani?
Kwa kweli bajaji ndio ilikuwa imeshika moto. Yaani baada ya ile turubai, lakini hali ambayo tulikuta bajaji ndio ilikuwa imeshika moto. Na mpaka tumetoa kule tumezima bajaji, hadi bajaji tulivyotoa bajaji hata uweni wa moto ukawa umepungua. Kukawa hakuna moto tena.
Tumepata taarifa ya moto saa 7:29, tumetoka Lugalo, tumefika saa 7:43, tumepambana na huo moto, tumeuzima, lakini chanzo mpaka sasa hivi bado tunafanya uchunguzi, chanzo hatujakijua.
Na kwa mujibu wa taarifa za mashuhuda wenyewe walisemaje, walionaje?
Sisi wakati tunapambana na moto tulijitahidi kuwasikia sikia wakizungumza, lakini mpaka sasa hivi hatujajua chanzo ni nini, lakini tunaendelea kufanya uchunguzi dhidi ya hiyo bajaji tujue chanzo ni nini. Madereva wanaotoka pale Jangwani wanapambanisha vitu vingi, gesi, vitu vingi, makemiko kama hivi, kwa sababu lazima uchunguzi uwepo, kwa sababu kuna vitu vingi wamebeba, kuna makemiko, kuna gesi humo ndani wamebeba vitu vingi. Kwa hiyo tuna waasi waangalie jinsi ya ubebaji wa vitu.